Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi na Diamond Platnumz na Harmonize, Harmonenga, Konde Boy. Kupitia app ya Mange Kimambi bana ameandika ujumbe ambao unawahusu wasanii hawa top wawili ambaye ni Harmonize na Diamond. Ujumbe huo ulikuwa unasema ya kwamba someni hiyo komenti alafu mtaniambia mmegundua nini. Tanzania moja ina tatizo. Tatizo linalotukwamisha kusonga mbele kwenye mziki ni nini? Akaweka emoji, naona kila mmoja atoe mawazo yake anayoyaona yeye. Haya, drop, weka komenti zako hapo chini. Lakini alivyotuambia tusome komenti hiyo, komenti hiyo aliscreenshot kutoka kwenye ukurasa wa Mobel ambayo inasema kwamba mwaka jana Harmonize alikuwa msanii pekee kutoka Afrika Mashariki akitumbuiza matamasha mawili makubwa, Afro Nation pamoja na One Music. Watu hawakujaji wala kumpongeza. Jana Diamond katumbuiza Afro Nation, watu wanampongeza na kumpa sifa kibao. Tuendelee tu kuwa wanafiki. Alisema hiyo komenti bana aliyosogeza Mange Kimambi kuwa tuendelee tu kuwa nini? Wanafiki. Lakini komenti za watu ambao wamekomenti katika ukurasa huo wa Mange Kimambi ni komenti nyingi nyingi sana, lakini na sisi tuwapitia moja baada ya nyingine. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakuna mmoja, hakuwa mmoja kwa ujumla, hakuna umoja kwa ujumla. Kama nchi hatujivunii vijana wetu, hakuna sapoti miongoni mwetu. Tuwe na kauli mbiu Tanzania kwanza, mengine tuweke pembeni. Wasanii mjisapoti wenyewe, msiwabeze wale wanaojitahidi kuthubutu. Msiwabeze wanaojitahidi na kusubutu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shida ni kwamba katika hizo picha ulizoweka kuna msanii mmoja, yeye mganga wake sio muongo. Yeye mganga wake sio muongo. Kafanikiwa kuroga hadi mashabiki zake. Hawaoni, hawasikii, hata akiachia ushuzi watasema linanukia vizuri. Huyo msanii mwingine naye anafanya vizuri sana tu, ila mganga wake ana kautapeli fulani hivi, kwa sababu ukikaa chini ukifikiria huyu ambaye hata akijikuna anasifiwa hana cha maana alichomzidi mwenzie. Tena siku hizi ndo kabisa bora hata zamani. Asante. Hana hata cha maana. Unaona bana. Mwingine huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona mwaka jana kulikuwa hamna Afro National? Mbona mwaka jana kulikuwa hamna Afro National? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtu yeyote atakayemshabikia Harmonize amejenga kuwa hapendi maendeleo ya Diamond, anamuonea wivu. Mtu yeyote atakayemshabikia Harmonize amejenga kuwa hapendi maendeleo ya Diamond, anamuonea wivu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ushindani uliokosa tija, wivu, majungu, lohima mbaya, roho mbaya, sio lohima, yeye aliandika lohima lakini alikuwa anamaanisha roho mbaya na chuki. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tatizo wengine hatujaona, tungeona tungemsapoti. Tatizo wengine hawakuona, wangeona wangemsapoti kipindi hicho. Lakini huyu hapa, hao wanaosema hakuna mtu aliyempongeza Konde, wao kwa nini wasingempongeza wakawa kwenye watu waliompongeza? Hao wanaosema hawakumpongeza Ponge, hawakumpongeza Konde, si wangempongeza wao ili wakawa kwenye listi ya watu ambao walimpongeza. Lakini mimi nilichogundua Watanzania tuna ushabiki, hatuna umoja. Mimi nilichogundua Watanzania tuna ushabiki, hatuna umoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ubaki wao on top kila siku, alafu mawivu wa kufikiria na kutengeneza mziki mzuri, defend sound, yani wanashindana sana hawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hakuna zaidi ya unafiki kwenye tasnia yetu, hata bifu zao zina Ua mziki wetu. Hakuna zaidi ya unafiki, hata bifu zao zinaua mziki wetu, lakini hakuna zaidi ya unafiki kwenye tasnia. Alirudia tena, hata bifu zao zinaua mziki wetu, aliweka mara mbili. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shida ni kwamba kuna kakundi kamoja kanapenda sifa na kuabudiwa. Kuna kakundi kamoja kanapenda sifa na kuabudiwa, hawataki wenzao washaini, hiyo ndio shida. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba ni kweli bana Damange, yani HARMONIZE alifanya vizuri, ila ndo hivyo, ila kwa DIAMOND watu wamemsapoti sana, yani utasikia hata bungeni watamsifia wanavyopenda shobo bana. Huyu alisema bana ni kweli Damange bana. Yani HARMONIZE alifanya vizuri sana, ndo hivyo, ila kwa DIAMOND watu wamemsapoti sana, yani utasikia hata bungeni watamsifia wanavyopenda shobo bana. Moja ya komenti ambazo zimekomentiwa katika peji za Mange Kimambi ni hizo ambazo nimekusogezea. Hebu na wewe weka komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho kinafanya mziki wetu usiende mbali? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.